Bana, tumekutana na CEO wa X Entertainment Petit Mane wa kuacha kwenye uzinduzi wa EP ya Lulu Diva. Petit, umekuwa ukisupport sana watoto wa kike. Kwanza unamzungumziaje Lulu Diva kwenye muziki wake tangu ambapo anaanza? Nafikiri pia umemwona ona pia kwenye baadhi ya vitu fulani.
Lulu Diva tangia anaanza, mimi nilimwambia Lulu Diva, nikamwambia Lulu Diva anatakiwa kukaza tu. Na nashukuru Mungu kauli yangu aliisikia na kaielewa, naona ni mwendo wake anaoenda nao sio mwendo mbaya, ni mwendo mzuri. Na mpaka kitu alichokifanya hapa leo kutukutanisha watu wengi namna hii, ina maana anazidi kuwa big. Umeona? Kwa hiyo mimi nampa hongera sana kwa swala hili na nampongeza na naendelea kumsupport mwanzo mwisho kama nilivyokuwa namsupport.
Tunaona pia una nguvu kubwa sana umeweka kwa mtu kama Jolie. Nini kinakupa nguvu hii pia kwa mwanadada kama Jolie kumuona, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakikimbia sana kufanya kazi na watoto wa kike kutokana na changamoto tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakikutana nazo.
Na mimi yani muda mwingi siwahi ni kufanya ni kazi na mtu wa kike. Lakini nilivyoanza na Jolia nimeona ni kitu kikubwa sana. Na mimi na hakika yani mpaka ni mwezi wa 7 ni Jolia tutakuwa tunamzungumzia mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ni kuna vitu vikubwa sana vinakuja ni kwa ajili ya Jolia, na msanii wangu namwamini sana kwa sababu ana kipaji kikubwa sana. Naamini ninapotaka kumfikisha ni inawezekana, ni sio tatizo. Kwa sababu nikiangalia kipaji chake yani kwanza ni kinanipa ni nguvu, ni ufanyaji wake wa kazi ni nguvu tosha kwangu mimi yani, tukiachana vitu vingine.
Sawa, watu wamekuwa wanauliza vitu vingi sana. Nuh Mziwanda anakula bata sana Dubai, alafu X Entertainment bado haijaanza kufanya kazi. Hii mitonyo imeingia kutoka wapi, na pia mnafanya vipi kazi na wasanii wako? Tumeona wengine wana enjoy maisha na vitu vingine kama hivi.
X Entertainment tuna partnership na makampuni mengi sana, ikiwepo na makampuni mengine ya maagent wa kukatisha matiketi kama hivyo, umeona. Kwa hiyo Nuh Mziwanda ana ofa ambayo nimetoka ni kwa ajili ya X Entertainment, kwa sababu yeye ndio msanii wa kwanza ambaye ataachia ni kazi ndani ya X. Kwa hiyo tumempa muda wa kurefresh, akirudi yeye tu, yani ukimuona Nuhu yuko da, unajua ndani ya siku 3 mji unachafuka.
Ilionekana kama ghafla sana, na kulionekana pia kulitokea kama ugomvi baina yako na Nuh Mziwanda, kwa sababu sio mara ya kwanza kumsimamia kimuziki. Mliamaliza pia?
Ni ugomvi, ni vijana wanakuwa wanakosea sometime, na kibinadamu sisi tumeumbwa kusamehe. Kwa hiyo tunasamehe tu, hauwezi ukakaa ni jealous muda wote. Kama mtu kajua makosa yake na amekufuata na mmeongea, mmekubaliana kufanya ni kazi, ni sio issue. Mambo ya ugomvi hayana issue. Yeah.
Sawa, kingine kikubwa cha kufahamu pia kutoka kwa Petit Man sasa hivi ni kuhusiana na mtoto wako bana Taraji. Unamweka sana kwenye spotlight sasa hivi. Umekuwa ukimpa likizo za safari, lakini pia umekuwa ukionekana naye mara nyingi sana. Kwa nini imekuwa sasa hivi unamweka kwenye spotlight sana? Ulimmiss sana mtoto wako au kuna nini?
Kummiss ni jambo la kawaida na hakuna mtu asiyenimmiss ni mtoto wake kipindi ambacho anakuwa naye mbali. Na miss sana, na vile vile kuna ni kitu yani kinakuja ni kwa ajili yake Taraji, umeona. Kwa hiyo tunanijaribu kumweka ni karibu na watu kwanza wamzoee, wajue, ili hata kitu chake tukianzisha watu wote wakione na wajue kabisa ni kitu ambacho tulikiplani kwa muda mrefu kama wazazi wake.
Kumbe hizi safari zina maana ya fulani hivi kwenye maisha ya Taraji hapo baadaye.
Of course, yeah.
Miss Dubenga.
Mr. Benga kama kawaida anazidi kutrend tu.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia ni kuacha uendelee na mitikasi mingine. Kumeonekana leo kuna kitu kimetokea baina yako na mzazi mwenzako kama ambacho kilitokea kwa Diamond Platnumz na Tanasha. Labda watu hawafahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea Petit. Lieke tu ili sawa. Kuna nini ambacho kinaendelea baada ya Esma Platnumz kuonekana kama amekuwa unfollow huko Instagram?
Ni kwanza mimi narudia kwa sababu ni swali hili limekuwa leo nikiulizwa sana. Sijawahi kumfollow Esma na yeye hajawahi kunifollow mimi. Hatujawahi kufollowiana yani kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na Esma tuko only Snapchat tu. Umeona eh? Lakini uko Instagram hatuko, wala Facebook wala Twitter mimi siko naye. Mke wangu mimi niko naye Snapchat tu basi. Umeona? Kwa hiyo sijawahi kumfollow na yeye pia hajawahi kunifollow. Kwa hiyo nimeshangaa leo imekuja ni story kwamba nimemunfollow. Sasa sijui ni mimi au sijui ni kivuli changu labda ndio kilimfollow watu wamekiona, lakini mimi sijawahi kumfollow na yeye pia najua hajawahi kunifollow. Umeona? Na swali hilo liko wazi linajulikana.
Kwa nini stories zinakuwa nyingi sana kipindi hiki Petit?
Sijaelewa ni story ni kwa nini zimekuwa nyingi, lakini mimi najua niko poa tu kabisa na familia yangu, sina tatizo lolote. Yeah man.
Sawa, la mwisho la kumalizia bana, lieke clear issue ya rooftop. Jana nilipata nafasi ya kukutana na John Tojo na hali yake kidogo inaonekana na yuko kwenye uangalizi wa kiafya, na ilionekana kama ilikuwa ghafla sana Country Boy kuondoka, Young Lunya kuondoka, Petit pia kuonekana ame move on na X Entertainment. Kuna nini hasa kilitokea hapa katikati mpaka sasa hivi tunaona rooftop tena Tojo ametoka kwenye mitandao ya kijamii ameongea vitu vingi sana.
Mimi kwa kifupi mimi nilitoka ni mapema rooftop before, na nimetoka nisikuwa na tatizo na Tojo, wala hata leo sina tatizo na Tojo. Kwa hiyo kina Kanto alikuja ni before mimi nilipoondoka. Kwa hiyo mimi sijui habari zao. Yaani mimi najua swala langu mimi nilitoka na taarifa nilizitoa, na mpaka ni kwenye Instagram niliandika kwamba siko tena rooftop, lakini ni familia yangu, ni marafiki zangu, nipo nao karibu muda wote, kwa hiyo sina tatizo nao, yani sina,
Lakini Tojo mnawasiliana kama kawaida.
yani niko naye poa kabisa, hatuna tatizo.
Cha kumshauri kwenye hichi kipindi ambacho anakipitia sasa hivi, inaonekana kama wana wamemtenga kwa sababu anaongea kama wakina Kanti na washikaji fulani hivi ambao alikuwa nao kwa kipindi kirefu sana kwenye hustle na nini.
Mimi namwambia tu kwamba mambo ya wasanii ni kubadilika vitu vya kawaida, ni kama anavyohisi yani kwamba labda ni kuna mabadiliko. Mambo ya wasanii ni kubadilika vitu vya kawaida, yani kwa hiyo mimi kwa kitu kama hicho yani nadhani ni kawaida tu.
Asante sana kwa time yako big bro.
Pamoja.
Karibu sana pia studioni kwetu bana. Najua kuna mambo mengi sana kuhusiana na X Entertainment.
Nitakuja lazima mzee.